Vitu viwili vya muhimu sana vizingatie, yaani hasira kali pamoja na furaha, siku zote huwa vinaongea ukweli, haviufichi ukweli. Ndio maana ukuta mtu mlevi anaongea maneno mengi, lakini ukizingatia vizuri, ukimsikiliza, unajua alichoongea ndani kina maana gani. Mtu mwenye hasira kali kupita kiasi, ikitokea siku moja amekwambia maneno mabaya, amekwambia wewe nitakuua siku moja, wewe nitakufanyia kitu kibaya, alafu siku ya pili mkionana anakwambia bwana, samahani bwana, ilikuwa hasira tu zile, hasira zilikuwa kali zimenipitia kidogo, samahani. Nataka nikwambie kitu kimoja, usije ukadanganyika. Maana yake kwenye hasira kali, yale mahomoni ya cortisol yakiamka huwa yanaficha kabisa aibu na mtu anajieleza ukweli. Kwa hiyo mtu akiwa na hasira kali kupita kiasi, maana yake anachokwambia ni kitu cha ukweli kabisa, ukweli ambao alishindwa kuusema akiwa yuko katika hali ya kawaida, akiwa yuko soba. Kwa hiyo kuwa makini sana, zingatia sana maneno yanayoanguka baada ya hasira kali kupita, maanake ukweli huwa unasalia nyuma. Sasa usiwe kama mtu usiyeelewa ukauacha ule ukweli upite zake, uwe nao.